Sijui. Yaani sijui watu wanapenda nini na sijui watu wanataka nini. Kwa hiyo mimi nawapenda kwa sababu wanaongea na napenda wakiongea, maana yake kwamba labda wanataka iwe hivyo au iwe vile. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kufanya watu waendelee kuishi, lakini siwezi kumchukia nani au nani kasema nini na kwa nini. Mimi nawapenda watu wote na napenda pia watu ambao wanasupport muziki mzuri wa Hamisi BSS. Yes.
Inakuwaje mtazamaji bwana, mambo vipi? Tazama hapa tuko maeneo ya Sinza Mark Juice na tumekutana my brother mwenyewe kabisa Hamisi BSS. Brother, inakuwaje?
Kama kawa kizazi kabisa.
Kizazi umewaka sana.
Namshukuru Mungu kaka, tupo.
Hii kodi sasa hivi naona sehemu nyingi sana unatoka nayo. Nimekuona hii si mara ya tatu ya nne. Kwa hiki unaivaa mara ngapi?
Kwa sababu hizi ninazo nyingi za aina hii, sio moja. Kwa hiyo unaweza ukaiona kama ni hii, lakini kuna ile yenye vifungo, alafu kuna isoko na vifungo, kuna ziko nyingi nikutajia, kuna ile nyingine ya rangi, yaani ziko nyingi kaka.
Mtindo mwingi.
Kaka.
Mapokezi ni vipi ukizivaa, tofauti wake? Au kuna zingine ambazo zinapigiwa kelele, zingine haupigii kelele?
Mapokezi ya watu na watu tunajua lazima waseme labda kwa chochote kitu, lakini mimi nawashukuru na nawapenda sana kwa sababu sasa hivi tunazungumza hivi napata nafasi ya kuonekana kwa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wetu. Yeah.
Kwa nini imekuwa inapigwa vita sana Hamisi, aina na staili yako ya mavazi?
Nadhani tu kwa sababu watu wanapenda tu labda sijui. Yaani sijui watu wanapenda nini na sijui watu wanataka nini. Kwa hiyo mimi nawapenda kwa sababu wanaongea na napenda wakiongea, maana yake kwamba labda wanataka iwe hivyo au iwe vile. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kufanya watu waendelee kuishi, lakini siwezi kumchukia nani au nani kasema nini na kwa nini. Mimi nawapenda watu wote na napenda pia watu ambao wanasupport muziki mzuri wa Hamisi BSS. Yes.
Kati yako wewe Vanillah na B2K, nani alikuwa mwanzilishi wa haya mavazi? Kwa sababu tulianza kuona picha zako zina trend before, alafu baadaye tukamwona Vanillah mara amekula shela, tukamwona B2K amekula visketi. Na wewe ulikuwepo location, uliwapelekea aina hii ya mavazi au uliwaambia hapana wakubwa, tuondokeni na njia hii ndio tuna trendi?
Mimi nadhani ni utashi tu wa mtu, kwa sababu mimi ndo wa kwanza kuvaa na mimi ndo wa kwanza kupost kama utakumbuka. Lakini kama wao pia walivaa kwa mtazamo wao na kwa akili yao siwezi kujua, na waliwaza nini pia siwezi kujua. Labda wao kwenye nyimbo na director ndo waliwaza hivyo, labda walikuwa ni mchoro wa director, lakini mimi nilivaa na kama unavyojua mimi mpenzi wangu alivyosema nivae, sikuweza kumpinga na yeye kwa sababu aliona labda kuna kitu kizuri kwangu, labda nikivaa hivi napendeza na ninapendeza, ndio maana watu wanazungumza. Kwa hiyo siwezi kupinga mpenzi wangu akisema kitu. Mimi ni nani niseme kitu?
Una la kutia lolote pale?
Sina la kusema kaka.
Kuna watu ambao wameenda mbali wakaanza kuzungumza bwana, inawezekana Hamisi sasa hivi yuko upande wa pili, katwengua upande wa wanaume kabisa, na ndio maana anavaa hivyo vitu. Comment ni nyingi sana. Kuna wenzako ambao wakisema hivi mara nyingi wengine waga wanarudi nyuma na cry, wanaanza kulia, wanafanya vitu vingine vingi sana. Kwa upande wako wewe ulivyokuwa unaziona kwa mara ya kwanza zile comment, ulikuwa una feel vipi?
Vita ni kubwa kaka. Yaani ni vita ni kubwa sana Dar es Salaam. Yaani watu wa kushinda kwa njia nyingine watakutangazia hata ushoga. Yaani watu watakutangazia wewe shoga, watakutangazia wewe hivi, watakutangazia hivi hivi. Kwa hiyo watu wakikushindwa wataanzisha njia nyingine. Sio kukushindwa tu kwa namna nyingine, hapana. Ila wakiwa wanasema wewe afu ujibu chochote, afu uongee chochote, ina maana kwamba wewe umewashinda kwa ukimya. Na mimi kikubwa sina hela, bado ni maskini, sina chochote. Kwa hiyo mimi tu ninachoweza kukaa tu kimya. Kwa sababu huwezi kuzuia watu kuongea, yani watu wataongea tu. Hata mimi nasemaga kila siku, hata siku mimi nitakapokufa watu wataongea tu, kwa sababu binadamu ameumbiwa kuongea. Kwa hiyo mimi ninachowashinda mimi ni kukaa tu kimya. Naona na sio kwamba siumii labda, lakini nikidhihirisha nimeumia, maana yake ndo nimeshindwa. Yani ukiumia maana yake umeshindwa. Kwa hiyo nawapenda sana na watu waendelee kumsupport Hamisi BSS.
Hamisi ni mtu ambaye anaimba mziki mzuri sana, anaimba, ametumeona mpaka huko BSS kwenyewe kwamba ndio tuseme ile kutoa ulikuwa unafanya poa sana Tanzania kukubali kwa kuimba, lakini ukitoa tu kwenye kuimba still bado kuna vitu vingine ambavyo tutakuwa hatuvisikii. Umekuja kuvaa hili vazi, watu wanaanza kuona kumbe kuna Hamisi mshikaji, kumbe yupo anaimba, anafanyaje? Unadhani industry yetu kuna sehemu ina fail mpaka watu mfanye vitu kama hivi ndio watambue, ama kuna sehemu gani tunafeli sisi?
Yaani Dar es Salaam ukijifanya na akili timamu kakaangu utoboi. Yaani da ukijifanya na akili timamu wewe utoboi. Kwa hiyo muda mwingine sasa kwanza watu wanasemaje? Yani kwamba yani mimi wafanyaje? Mimi wananifuatilia wamuoni.
Yaani kabla hili vazi Hamisi tulikuwa tushachapa kumnanili
Wewe subiri. Wewe unajua ulioshiriki nao mimi? Unamjua hata mmoja?
hapo sasa.
Mameni, sema kitu, unawajua?
Tuambie.
Subiri, nyinyi mnawajua watangazaji? Wako wapi?
Wapo
Wapi? Wewe umeona wapi?
mtandao wa kijamii.
Wale wa BSS.
Wapi? Subiri wapi? Yenyewe mjui. Kwa hiyo vita sio ndogo chifu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini kuna kina Utachilambo wapo wale,
Yaani sikiliza, nilioshiriki nao mimi au kaka zangu na dada zangu wakubwa siwawezi.
kina Kayumba wale tunaona wapo pia, wametokea huko huko.
Au ni kaka zangu na dada zangu. Sasa sawa, tukirudi kwa Kayumba unamsema wewe. Alioshiriki nao Kayumba nitajie unaojua wewe tofauti na Kayumba. Alioshiriki nao Sarafina unamjua wewe tofauti na Sarafina. Alioshiriki nao Tachilambo tofauti na Tachilambo mwenyewe. Alioshiriki nao na Msechu tofauti na Msechu mwenyewe. Alioshiriki nao Jumanne Idi tofauti na Jumanne Idi mwenyewe.
Jamaa.
Alioshiriki nao na Kalajelema tofauti na Kalajelema. Wako wapi?
Na ni kwa nini sasa?
Kwa hiyo yaani sio kwa nini, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni swala la kupambana tu, kwa sababu mimi namshukuru sana mama yangu Madam, namshukuru sana madam, namshukuru sana Madam Lita kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana vipaji, anasaidia sana vijana, anatutangaza.
Kwaje hii?
Mimi nilikuwa hata sijulikani maskini. Nipo Kigamboni kuna vua vua kipindi hicho hamna hata nijua. Nilikuwa zangu Kigamboni kwa mvuvi nimechakaa, lakini namshukuru Madam Lita kwa sababu ya upendo wake mama yangu akatukuza, akanikuza. Kwa hiyo yeye wajibu wake ama wajibu wa Bongo Stars walishautimiza, wametutengeneza sisi vijana mjini hapa jamani. Haya vijana. Kwa hiyo sasa au mengine ni wewe mwenyewe kufanyaje?
Kujitune.
Kupambana, kujichuni vipi Kiingereza kupambana chifu.
Ila mimi sio wewe unaamini sana kwenye uchawi wewe, kwa sababu the way unavyo pronounce hapo ni kwamba unategemea sana kuna nguvu fulani za kufanya uendelee kubaki hapo.
Ujitafute. Kupambana hiyo.
Yaani ya sasa kupambana mimi jamii mboja watu waniona unajua wataniloga, mimi sina hata uchawi. Lakini ndo nawaambia. Yaani Dar es Salaam kujifanya akili timamu toboi. Dar es Salaam kila mtu ana mganga wake, asikudanganye. Kila unayemwona sio mganga, waganga wao. Akwambia mnategemea Mungu afu yuko da, wewe muongo.
We.
Hamna mtu anategemea Mungu yuko da.
Dai.
Hakuna. Mtajie unamjua mmoja wapo. Wote wana waganga zao Dar es Salaam. Ndo nakwambia mimi sasa.
Wote.
Wote.
Wote wana waganga zao Dar es Salaam, hakuna sio na mganga da.
Amesibiseswa na mganga wako wewe.
Ninao, sio ninaye. Ninao
Wangapi?
kama 8.
Kwenye nchi mpo wawili tu, wewe Dulla Makabila, mmedhihirisha dhahiri kwamba
8.
Mimi kama nimedhihirisha jamani. Mimi sijadhihirisha, ila nasema ukweli kwamba Dar es Salaam kwanza, basi tufanye, sina mganga, sina mganga jamani, sina mganga. Ila Dar es Salaam hakuna mtu asiyekuwa na mganga wake, tutadanganyana.
Okay.
Hakuna mtu asiyekuwa na mganga wake. Wewe mwenyewe una mganga wako, wewe una mganga?
Mimi sina mganga.
Mimi sina.
Nani?
Mimi sina.
Mamen, eti mimi sina mganga.
Hebu mtoboa za mameni kidogo.
Mamen ana ndio siri yake atajua mwenyewe, lakini da hakuna asiyekuwa na mganga.
Unatupa hiyo.
Naambieni.
Tuchukue za ndani.
Da hakuna asiyekuwa na
Kwa kama tunafeli ni sisi.
da hakuna asiyekuwa na mganga chifu. Tena watu walikuwa noma wapelekani kwa waganga zao.
Zidiana. Wazidiana uchawi.
Kidogo mimi sio mchawi, lakini mimi namshukuru Mungu, namwamini Mungu, napambana.
Hamisi.
Bado kumekuwa na sintofahamu pia kuhusiana na msalaba Miss BSS. Ulisimamia msimamo wako kwamba ni mzungu amesababisha hayo. Comment nyingi zinakataa kule, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Jibu na mashabiki zako, sisi tushachoka kukusemea bwana.
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Mimi ni kijana wa kimaskini, kijana ambaye anapambana, sina kitu, nahangaika. Kwa watu tu ni support, wamsaidia Miss BSS. Lakini swala la kusema kuvaa misalaba, sijui la kufanyaje jamani. Mimi mtoto wa kimaskini. Kama mzungu anasema jamani, mimi nani nibishe? Hata ungekuwa wewe ndugu mtangazaji unaniangalia sasa hivi hapo, ungebisha. Sisi mimi namtegemea Mungu, mimi sina mganga, sina dokta, sina nani, sina chochote, hata mwanasheria sina.